Sisi tumekubali ya kwamba tutafanya kazi pamoja na hiyo koti. Umeelewana? Lakini lazima pia wajue na waheshimu ya kwamba sisi pia tuko na katiba. Tunaelewana? Haiwezekani iwe Ruto yuko nje na mimi niko nje.
Ni tamko alilolitoa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuitaka mahakama ya ICC kuheshimu uhuru wa taifa la Kenya.
Anasema mimi naongea kama rais wa Kenya.
Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wa sheria wameonekana kugawanyika kulihusu suala hilo, huku baadhi wakimtetea na wengine wakimpinga rais.
The fact that they are away, both of them, does not create any constitutional crisis, because we know as a matter of fact that under the constitution, the president can exercise his powers or his authority while outside Kenya.
Ile hatari hapa ni kwamba president na deputy president wakiwa nje, inawezekana kuletwe mswada katika bunge ya impeachment au ya kuondoa president.
Swala jingine tata linalofungamana na athari za kutokuwepo rais na naibu wake ni uwajibikaji na utekelezaji wa majukumu yao, hasa ikizingatiwa kuwa sheria inaelezea kuwa wakati rais hayupo, naibu wake ndiye anastahili kushika usukani.
There is a provision in the constitution where if there is a particular issue to be executed under a certain law or act of parliament, the president can in writing donate that authority or that function to a cabinet secretary.
Inaonekana kama katiba ilikuwa inafikiria tu serikali ni ya president na deputy president ndio wanaendesha, lakini katiba inazungumza juu ya vacancy, hata kukiwa na vacancy ya president na deputy president, then inaangukia speaker.
Wakili Boniface Njiru anasema alipotoa kauli ya kutaka yeye pamoja na naibu wa rais kuhudhuria kesi zao kwa zamu, alizingatia pakubwa katiba ya nchi hii.
Vile alizungumza, hata kama ni nchi fulani au nchi gani au ni organization ina fulani, ako na hiyo wajibu ya kuzungumza juu ya sovereignty au kujitawala kwetu kwa Kenya.
Kulingana na kifungu nambari 27 cha mkataba wa Roma, mahakama ya ICC inastahili kuwashughulikia washukiwa wote kwa usawa pasi na kujali hadhi au cheo alichonacho mtu.
Please be seated. Veuillez vous asseoir.
Licha ya yote, wakili Njiru anashikilia kuwa liwe liwalo, washtakiwa hawana budi kutii mahakama kwa kuhakikisha kuwa wamehudhuria vikao vyote jinsi wanavyohitajika.
Ade Omofade, Lucio Garcia, QTV.
Shadrack Mitty,
Represented by David Hooper of Queen's Counsel.